Inataka tuwe na muungano wa serikali tatu. Serikali ya Tanganyika, wenyewe wameita Tanzania bara, sisi tunasema ni lazima iitwe Tanganyika. Serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM wanasema muundo wa serikali mbili ubakie kama ulivyo. Sisi tunasema muundo wa serikali mbili umeshindwa kuondoa kero za muungano. Tunataka tuwe na muundo wa serikali tatu ambazo zitawezesha kila upande wa muungano kuendesha mambo yake na serikali ya muungano kuendesha yale mambo ya kitaifa ya kimuungano. Na sisi tunasema watakaoongoza hizo serikali ni watu gani, huo utakuwa ni uamuzi wa wananchi. Rasimu inapendekeza tuwe na marais watatu. Tuwe na rais wa muungano, rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika. Watu wengine wanasema marais watatu ni wengi mno, itachanganya wananchi. Serikali ya Tanganyika iongozwe na waziri mkuu, serikali ya Zanzibar iongozwe na waziri mkuu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iongozwe na rais. Tuwe na rais mmoja tu. Sasa hayo ni mapendekezo ambayo wananchi mnaweza mkayatoa. Sisi Chadema tulichokisema tu ni serikali tatu. Kuna baadhi ya maeneo kwenye rasimu yana matatizo. Kwa mfano, rasimu inasema bunge la muungano litakuwa na wabunge 75.